Melissa, vipi kuhusu jibu langu? Maana uliniambia utanipa leo, lakini nashangaa unanipita kama unijui.
Naomba uniache, siko sawa.
Sidhani kama kunipa jibu itachukua muda useme na kuchelewesha kwenye mambo yako.
Nimekwambia naomba uniache, siko sawa, unielewi au?
Please nakuomba lakini.
Sawa, sikupendi, sikuhitaji, sikutaki, achana na mimi.
Serious? Melissa.
We nani bana? Unasemaje?
Mbona simu zangu pokei, meseji zangu ujibu, kwa nini?
Sasa wewe nisikilize wewe, ndio najibu message zako na kupigia pigia misimu. Wewe umekuwa mamangu au tumefunga ndoa wewe?
Sijamaanisha hivyo mpenzi.
Nisikilize wewe, kuja kuja hapa iwe marufuku. Sawa? Sio kasababisha mimi nikaja nikaachika, umenielewa wewe?
Kwani mimi nina kasoro gani?
Hauna kasoro yoyote, sema tu wewe sio vitu vyangu kabisa.
Ah. Kumbe mama kunichezea ukaniona mimi sina maana kwako. Ila ipo siku utanikumbuka.
Wewe nikukumbuka umekuwa baba wa taifa. Sikiliza bana, nisije kakuitia mwizi bure. Hebu toka bana. Toka. Tembea basi. Babu.
Unajua wahenga walisema ukiyaficha malazi kifo kitakuumbua, na mimi sitaki kabisa kije kiniumbue mwanangu.
Una maana gani kusema hivyo?
Unajua pale nilipopanga na yule mpangaji mwenzangu wa kike unamjua?
Namfahamu.
Sasa yule mwanangu nimetokea kumpenda kichizi mwanangu, yani nimemuelewa.
Sasa funguka, kama umempenda mwambie ukweli.
Sio kwamba sijamwambia, nimeshamwambia ila bado anachomoa chomoa mwanangu.
Ah, kaza mwanangu. Ila kama unaona anazingua sana, tafuta hata limshangazi.
Limshangazi tena?
Eh.
Uko wapi kipenzi? Njoo basi, nimekumisi.
Ah, dakika moja na tu hapo.
Okay, sawa.
Hongera mwanangu, umepata wa kwako. Hongera sana, ila na mimi ngoja nikajaribu bahati yangu kule. Au sio?
Ah, poa kaka.
Poa poa.
We Dizo, huyu binti aliyetoka hapa ni nani?
Wewe binti gani? Mbona sikuelewi wewe?
Ina maana hamna binti aliyetoka hapa?
Hakuna binti yote aliyetoka hapa.
Ah. Siku nikigundua kama unanisaliti, huo ndo utakuwa mwisho wangu mimi na wewe.
Kwani baby uniamini wewe?
Sawa. Hicho sio kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa, leo ninalala hapa hapa, nitaondoka kesho asubuhi.
Lakini baby,
hakuna cha lakini. Twende ndani.
Mlangoni kwangu vipi?
Ulikuwa wapi usiku? Na ukizingatia wewe ni mtoto wa kike, hauoni kama ni hatari kwa?
Naona umekuwa zaidi ya baba yangu sasa.
Nitakupiga makofi sasa hivi. Haina kuuliza ulikuwa wapi usiku alafu unanijibu unavyotaka.
Hivi wewe unaniuliza hayo maswali wewe kama nani? Wewe kama baba yangu au unanilipia kodi ya nyumba hapa? Wewe kaka vipi? Hebu naomba usinifuatilie maisha yangu. Achana na mimi, fuatilia maisha yako.
Sijakuuliza hivi kwa ubaya, ila nafanya hivi kwa sababu tunakupenda. Nimeshindwa kabisa kukaa ndani kulala, aliyakuwa mtu ninayempenda sijui yuko wapi.
Naomba uniache.
Unasemaje?
Nitie Abdizo kama yupo humo ndani.
Hivi wewe Abdizo una mahusiano naye gani?
He, ujue ili iweje au ili ugundwe nini?
Hivi wewe dada unanichukuliaje kwa mfano? Jana nimekuona umetoka hapa nikakuchunia tu. Kazani sijui kinachoendelea hapa. Sasa kwa taarifa yako, bwana ni naye na ninatamba naye.
Kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Kwani nafikiri wewe ukiwa naye ndio inanishinda mimi kuwa naye? Hilo sahau.
Kaone kwanza. Kazi kuchukua mabwana za watu tu, kutafuta kwake yako.
Sasa kama umemficha humo ndani, naondoka na nitarudi tena kwa mara ya pili. Muone kwanza.
Kwa taarifa yako, hapa siondoki. Namsubiria na huyo mwenzio. Mimi ndio Mwajei bwana.
Hebu nitokee hapa.
Ah, mwanangu. Ah, sai kwaje? Kama kaa.
Mwanangu, nilikuwa kama bahati kuonana na wewe. Maana unavyoniona hapa nilikuwa nakuja kwako hapa.
Sasa mwanangu, fanya urudi kwanza kwako, maana kuna sehemu naenda kule nimefunga. Kwa fanya urudi, afu nikitoka huko nitakupitia mwanangu.
Basi sawa mwanangu. Sasa uwahi huko usichelewe. Ukichelewa utakuta mimi nishaondoka mwanangu.
Usiondoke mwanangu, mimi najua kinachokutesa wewe ni mapenzi tu. Usije ukaenda kujinyonga bure huko.
Acha utani basi mwanangu. Sasa mwanangu, mimi ngoja niende hapo ila uwahi mwanangu, unajua yani mimi leo sitaki kabisa nionekane hapo.
Eh. Haya. Haya poa.
Kwanza naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia.
Sidhani kama umenikosea. Hayo ni mawazo yako tu.
Najiona mkosefu kwako.
Hata usijali, mimi nipo hapa kwa ajili yako.
Leo nataka nikwambie nimekubali kuwa na wewe, nakupenda.
Kama umekubali kuwa na mimi, basi naomba uniruhusu nikukisi.
Sawa.
Moyo wangu basi ndosha kupa nafasi, na ili leo tambua, na moyo wangu chukua.
Oh. Unakoelekea unaelekea kwa kichaa.
Takuwa kichaa kivipi?
Yaani wewe unakulikumbatia chuma na kulikisi mwanangu.
Nimenikumbatia chuma hapa. Mbona nilikuwa na Melissa? Kwanza Melissa kwa wapi?
Yuko kanisani.
Kanisani.
Yeah.
Mbona nilikuwa naye hapa hapa ndo yeye nilikuwa anamkisi.
Yaani umekisi chuma hapa. Yaani mwanangu unanichekesha.
Kweli mwanangu,
Umekisi chuma mwanangu, sio Melissa. Acha mambo yako. Huo undezi kaka.
Melissa alikuwa hapa hapa mwanangu. Mbona unabisha mwanangu?
Huo undezi kaka.
Hebu tuondoke.
Abdizo, unanisaliti sio?
Mbona umekazana neno na kusaliti na kusaliti na kusaliti kwa lipi baby?
Ah, unajizima data eh? Jana nilikuuliza ukasema hamna binti aliyetoka hapa. Wakati asubuhi tu ameshafika anasema kwamba anakutafuta wewe.
Huyo baby sikiliza nikwambia atakuwa amechanganyikiwa tu.
Amechanganyikiwa kivipi? Kwani kuna kina Abdizo wangapi?
Nisikilize mpenzi basi. Najua mpenzi kuwa unanipenda sana. Sikiliza nikwambie ukweli. Mimi sina mpango wowote kando na wewe. Alafu huyo atakuwa amechanganyikiwa tu.
Amechanganyikiwa? Wakati mtu amekuja hapa anawaka anasema wewe ni mpenzi wake.
Sasa baby, unamwamini huyo au unaniamini mimi?
Sawa. Ila ipo siku utajaa tu kwenye 18 zangu.
Moyo wangu basi ndosha kupa nafasi, na ili leo tambua, na moyo wangu chukua, na usije gasi mwenzio moyo nitaumia, tafadhali tulia, na nyimbo nitakuimbia, maana penzi lako nalonipa.
Odi.
Karibu binti yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, umeshindaje binti yangu?
Salama, umeshindaje wewe?
Salama kabisa. Karibu kiti binti yangu.
Asante.
Karibu sana.
Unafikiri hata nakaa sasa babu? Nilikuwa nimekuletea kodi yako.
Kodi yangu?
Kama ni ndogo nyingine nitakuletea kesho.
Kodi si umeshalipiwa na mwenzako. Kama umekuja kunijaribu hapo umekwama.
Kukujaribu kivipi sasa wakati nimekuletea haki yako?
Kaja mpangaji mwenzako, kalipa kodi yake, kalipa na kwako.
Mpangaji mwenzangu?
Ndiyo, utoto staki. Nende mkaongee na mpangaji mwenzako. Msio mnanijaribu jaribu mimi.
Sawa. Ngoja niende nimkute.
Sawa.
Haya.
Ehe, imekuwa kama bahati kukutana na wewe. Hivi nikuulize swali, kilichokufanya utoe mbarato zako na kwenda nyumbani kuleta fujo, alikuambia ni nani?
Haikuwa lengo langu mimi kuja kwako kufanya fujo. Mimi nilikuja kuomba msamaha tu mpenzi.
Koma we, nani mpenzi wako hapa?
Naomba unisamee mpenzi.
Sasa nisikilize kwa makini, tega masikio yako barabara. Unisikilize kwa makini. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga pale kwangu. Umenielewa kenge wewe? Hata kama ukiniona mahali popote, usinisemeshe kenge wewe.
Nisamee.
Toka bwana.
Abdizo.
Koma wewe, nani Abdizo?
Ehe, afadhali nimekukuta. Kwani wewe alokuambia kuwa mimi nina shida ya kulipiwa kodi ni nani?
Jamani, kwani nimefanya vibaya? Mimi nilijua ukisikia hizi taarifa utafurahi, lakini bado naonekana na makosa kwako. Hivi kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Unafikiri kunilipia kodi wewe ndo chance ya kunipata mimi? He, umenoa. Kawatafutia hao wajinga wenzio, ila sio mimi, sawa?
Melissa, hivi unataka nifanye nini kwako ili uamini kama nakupenda? Au unataka niongee neno gani ndo uelewe kama nakupenda? Najaribu kufanya vitu ambavyo vitakufanya ujue hisia zangu, lakini mwenzangu hata hujali. Sawa, mjinga ni mimi niliyependa nisipopendwa. Acha niumie kwa ajili yako.
Nitolee hizo ngonjera zako hapa. Achana na mimi, fata mambo yako.
Ila siamini kama ni wewe unakuwa chanzo cha maumivu yangu. Leo ndo naamini msemo unaosema ya kwamba tunawapenda wanaotuumiza, tunawaumiza wanaotupenda. Kuanzia leo sitojaribu tena kunyanyua mdomo wangu kuambia neno nakupenda. Sawa, acha niishi na maisha yangu. Umeamua kunifanyia ubaya, sawa, acha niumie.
Hivi unadhani hayo maneno yako yatanitisha? Hata yanitishi basi.
Ngapi muonekano huu wa overlay? Let me know. Na vya kutosha kwako kwa kuendelea kuverify you the best over there, na asante kwa tamu kwa sababu wewe ni Gen Z.
Hii SMS ya nani?
Meseji?
Eh.
Hii si ya rafiki yangu kule kazini kwangu.
Umenianza tena wewe mwanaume.
Sasa nimekuanza nini tena mke wangu jamani?
Umenianza. Kweli, kipindi kile umenianza hivi hivi na wanawake zako. Tena. Kweli?
Mke wangu si nimeshakuelekeza lakini kwamba huyu ni mfanyakazi mwenzangu.
Hamna cha lakini. Wewe ni malaya, wewe mwanaume ni malaya sana wewe. Ah.
Sasa unaenda wapi sasa?
Niache, nimekwambia niache, niache, sitaki mimi.
Nisikilize basi, nisikilize basi. Nimeshakwambia huyu ni mfanyakazi mwenzangu. Sasa unaanza kulalamika, lalamika, unalalamika nini? Hebu acha anza kulia lia, unalialia nini? Nyamaza bwana, acha kwanza kulialia, unalialia nini?
Sikutaki wewe mwanaume malaya sana wewe.
Subiri bana.
Uende.
Wewe sasa ndio unaondoka au? Ah, wewe bana nenda tu utajua mwenyewe bana. Mwanamke anamuelekeza hataki kuelewa, atajua mwenyewe.
Saudi Pro League nalo ukimshuhudia Cristiano Ronaldo, Karim Benzema na Sadio Mane, Bundesliga na Copa del Rey nazo tani kwa Kiswahili ni live kupitia TV3 au kwa Kiingereza kupitia channel zote za michezo za Star Times. Lipia sasa kifurushi cha Mambo kwa shilingi 17,000 kwa antena au kifurushi cha Smart.
Kalipo.
Nakusikiliza.
Samahani. Nimekuja kwako, naomba unisamehe. Kashfa zote nilizokutolea naomba unisamehe. Maneno mabovu nilikwambia naomba unisamehe. Nimekubali ombi lako. Sinaongea na wewe.
Sidhani kama una makosa na kuona upo sahihi sana, maana huwezi kulazimisha kitu ambacho haukipendi ukakipenda. Na mwanzo nilijiona siwezi kuishi bila wewe, lakini wewe ndio umenifundisha kuwa naweza kuishi peke yangu. Hata kama nikikubalia nikakwambia uwe na mimi, bado nitakuwa nakudanganya, maana ule upendo wa kwanza umepotea kabisa. Na sasa hivi tayari naye mwenzangu anakuja, sio muda.
Please naomba unisamehe.
Usipige magoti, inuka.
Naomba unisamehe.
Nakwambia inuka, usipige magoti. Wa kumpigia magoti ni Mungu tu na sio binadamu. Nakuomba uinuke.
Naomba unisamehe.
Hivi mbona unielewi wewe?
Lakini sasa sikubali msamaha wangu, si nimeomba lakini.
Sawa, nimekusamehe, lakini siwezi kuwa na wewe. Tayari na mwenzangu.
Jamani, kwa mimi nimekukosea nini kitu kikubwa kwamba usinisamehe na siweze kuwa.
Hey, mpenzi wangu huyu nani anayekuomba msamaha hapa?
Ingekuwa vizuri ungemuuliza yeye ndo angekupa jibu sahihi.
Wewe dada.
Wewe naye nani unakuja kuingilia maongezi ya watu hapa?
Muulize unamjua huyu mpenzi wangu. Nashangaa umekuja kupiga hapa magoti mlangoni kwa mume wangu.
Ni mwenyewe mpenzi wangu sasa.
Mpenzi wako hapa. Eti baby huyu nani?
Naona vizuri ungeingia ndani.
Wewe unanitafuta eh?
Unatafuta nikutafuta kwa hivyo wewe. Wewe.
Wewe
Wewe.
nisikilize kwa makini. Usije ukajaribu tena kunyanyua mkono wako kutaka kumgusa huyu. Utakuja kufanya kitu kibaya. Wewe si uliamua kuniumiza? Sasa kwa nini unataka kuniumizia mpenzi wangu? Achana na maisha yangu.
Lione. Sura baya. Yaani wewe Kali ndo akunifanyia hivyo mimi. Sawa. Sikupendi, sikuhitaji, sikutaki, achana na mimi.
Serious. Melissa.
Hauna kasoro, sema tu wewe sio vitu vyangu kabisa.
Ah, kumbe umeamua kunichezea. Ila ipo siku utanikumbuka.
Wewe nikukumbuka umekuwa baba wa taifa. Sikiliza bana, nisije kakuitia mwizi bure. Hebu toka bana, hebu toka bana. Tembeza makwato yako huko. Babu.
Nimefuata kodi.
Kodi? Kodi wewe kama nani?
Mzee kaniagiza kodi.
Eh. Mi sina hela, kamwambie sina hela, nitamletea kesho au nikipata nitaleta.
Naomba unielewe.
Mi sina kodi, nikwambie sina hela, labda nikwambie hivyo.
Naomba unielewe sister.
Sister nini wewe? Wewe unakuja
Ni hela hiyo namdai mzee. Nataka nikafidishie.
sasa, wewe unamdai mzee, unamdai mimi.
Hivi mbona unakuwa mgumu wa kuelewa sister?
Sina hela, nikwambie nini sasa?
Hasa kama huna hela, na hapo unafanyaje?
Yaani nafanyeje?
Eh.
Kwani wewe ndio umenipangisha hapa?
Sister, nataka hela.
We vipi?
Alafu wewe unaonekana unielewi.
Naomba uniachie.
Nielewe.
Nitakujazia nzi sasa hivi. Naomba uniachie.
Nataka hela.
Naomba uniachie. Sawa eh?
Mimi mwenyewe nataka hela.
Nitakuachia.
Mimi mwenyewe nataka hela.
We vipi, toka.